Baadhi ya abiria waliokuwa wakisafiri kutoka jijini Dar es Salaam kuelekea Kigoma na Mwanza wamelalamikia mazingira ya vyoo pamoja na kiasi cha fedha wanacholipwa na shirika la reli Tanzania kutotosheleza mahitaji yao. Abiria hao wametoa malalamiko yao baada ya kukwama kwa siku mbili sasa katika kituo cha treni hapa Dodoma. Miongoni tuliozungumza nao kati ya abiria 1400 waliokwama, wengi ni wanawake wenye watoto wadogo, na kwamba safari yao ilianza siku ya Jumapili kutoka jijini Dar es Salaam, lakini siku ya Jumatatu saa 12 asubuhi walipofika Dodoma walikaa muda mrefu bila kutangaziwa jambo lolote.
Nina safari ya kwenda huko Urambo, nimetokea Dar es Salaam. Mimi nina mtoto mbovu, yani hakuna kitu kinachoniuma kama hicho. Na mtoto mbovu ana umri wa miaka 5, hajiwezi kusema kujitambua, nimfungie ile Pampers, napewa shilingi 6,000. Hiyo 6,000 Pampers shilingi 4,000, nimebakia na shilingi 1,000, nakula nini? Na niko peke yangu, babake hayupo. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali tusaidie kwamba sisi abiria tuweze kutoka hapo kwa siku ya leo. Maana imekuwa ni changamoto. Vile vile tunalala tongo macho, watu tunalaza chini, tunatandika kitenge, asubuhi mke umbebee mtoto kitenge, hata ugua mtoto malazi kule chooni. Ametuambia kwamba vyoo vipo bure, tunaenda chooni. Hivi leo amesikia kwamba mnakuja, ndio amefanya usafi kule chooni.
Shida hawana mawasiliano kati ya wasafiri na sisi kujua wanatoka saa ngapi, watuambie, lakini bado huduma ya choo haifai. Yaani licha kwamba watuambia vyote, hakuna huduma yote ya choo. Watuambie saa ngapi tunatoka na shida ni nini? Shida ndio hiyo.
Tukaambiwa tutapewa hela kulingana na sehemu uliotoka. Unaona, tumekaa, imefika saa 9 tukapewa zile hela. Tumetumia hela hiyo. Kama mimi hapa nilipo na watoto watano, nimekata siti 2. Sasa hela nimepewa 12,000. Watoto yani hangaika nao sana, sehemu ya kulala hamna, watoto wanalala wanarukaruka, changamoto hiyo. Sehemu ya chooni penyewe ukifika ni pachafu. Sehemu ya kulala watoto nahangaika sana.
Kwa jina naitwa Aziza Ibrahimu, nimetoka Dar es Salaam, naelekea Tula. Tokea jana walituambia tutaondoka mida saa 12 leo alfajiri. Hasa mpaka sasa hivi tunaona kimya, kama hali ya mtoto kama hivyo unavyoona hapa, kuna baridi kama nini. Mpaka kachemka tunaona. Ona alivyolegea. Hakuna chochote. Jana ametugia shilingi ngapi? 6,000 6,000. Umeona? Wakasema hivi saa 12 tena kesho inaondoka. Sasa mpaka sasa hivi mwanangu kama hivi sina hata hela yoyote sina. Na Pampers nimeishiwa mimi. Mimi nachotaka wanifanyie mpango mimi niondoke. Mimi namtesa mtoto huyu. Hebu muangalie ni mtoto. Muangalie. Yaani roho inaniuma mimi, Watufanyie mpango tuondoke zetu.
Treni hii ina watu 1000 kama na 447. Sasa ukiangalia kimahesabu hiyo ni karibu nusu ya kijiji tunaweza tukasema. Sasa tunapozungumzia hao watu ni wengi kiidadi, na ukizingatia kwamba hiyo treni imekaa hapa kwa muda mrefu kidogo, zile huduma za choo inawezekana ikaonekana kama hazitoshelezi, lakini ni kwamba tunaendelea kutoa huduma za choo katika mazingira ambayo ni mazuri. Kwa maana ya kwamba kuna timu ambayo inasimamia usafi iko pale, na pamoja na kwamba kuna changamoto ya maji kwa kuwa DUWASA maji yao huwa yanatoka na kukatika, lakini tunatumia reserve yetu ya maji ya tanki ambayo tunayo kwa ajili ya kusupply pale chooni ili kwamba huduma ziweze kuendelea kukaa vizuri.
Hata hivyo, treni hiyo inatarajiwa kuanza safari baadaye leo. Hii ni TMC News Update kitaifa. Endelea kutufuatilia ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tunapozipakia hewani.